TFF YAMGOMEA Samatta kustaafu. Shirikisho la Soka Tanzania TFF limekiri kupokea barua ya kutaka kujiuzulu kwa nahodha wa timu hiyo ya Taifa Stars Mbwana Samatta Samago, lakini imekaushia kwamba hadi watakapofanya kikao cha pamoja ili kujadiliana naye. Katibu Mkuu wa TFF Wilfred Kidao amefafanua juu ya jambo hili akisema kwamba hawapo tayari kumuona Samatta anajiuzulu kuitumikia timu ya taifa na amepanga kukutana naye kwanza ili wazungumze. Huwezi kumwacha mchezaji mwenye CV kubwa kama yake anajiuzulu kirahisi. Sisi kama viongozi wa TFF hatupo tayari kwa hilo, tutakaa chini kuzungumza naye, alisema Kidao. Hii ilikuja baada ya wadau wengi kuweza kutoa maoni kwamba Mbwana Ali Samatta hajitumi kwenye timu ya taifa, ila anajituma kwenye timu zake, kwenye timu yake ambayo wamemwajiri, na wengi kwenda mbali zaidi kwamba huenda hata huo unahodha wangeweza kumnyang'anya kwa kuwa huwezi ukampa unahodha mchezaji ambaye hajitumi uwanjani. Maoni ya wadau yalidai kwamba yani wachezaji wengine ambao wana profile ndogo tofauti na kwake, basi wanajituma sana, wanaipambania timu ili iweze kupata ushindi au hata sare. Lakini kwa upande wake wengi wanadai kwamba ni mchezaji ambaye anacheza kwa mapozi zaidi, ila anacheza kistaa hivyo. Kucheza timu kama ya taifa ya Tanzania, kucheza kistaa ambapo ni timu ambayo inachipukia, haina jina kubwa sana kwenye timu za taifa za Afrika, basi si vizuri kumpa ukapteni Mbwana Samatta. Lakini kuna kipindi hata mdau mmoja alishawahi kudai kwamba Mbwana Samatta nitakuwa anyang'anywe ukapteni kwa kuwa huwezi kumpa ukapteni mchezaji ambaye hayupo Tanzania, kwa kuwa orodha kubwa ya wachezaji ambao wanaitwa kwenye timu ya taifa ni wale ambao wanacheza kwenye ligi ya ndani, ukilinganisha kwa kuwa kwa nchi kama Tanzania haina wachezaji wengi ambao wanacheza nje ya mipaka ya Tanzania. Hivyo nahodha itakiwa atoke kwenye kati ya mchezaji ambao wanacheza kwenye ligi yetu ya NBC Premier League. Lakini kwa upande wake Mbwana Samatta ameweza kuwasilisha barua ya kutaka kujiuzuru unahodha wa timu ya taifa. Hivyo kwa kudai haya basi ni kweli amesikia maoni ya wadau ambao walikuwa wanadai kwamba hana sifa ya kuwa nahodha, hivyo nahodha huyo angepewa mchezaji mwingine aidha kutokea Simba, Yanga au Azam ili aweze kuwa na hamasa zaidi tofauti na yeye ambaye anachezea nje ya bara la Afrika. Hivyo inakuwa ni ngumu kuorganize na wachezaji wenzake ambao wanacheza kwenye soka la hapa hapa nyumbani. Lakini kwa upande wake kama ameamua kuchukua maamuzi hayo, kwa upande wa TFF wamemgomea na kudai kwamba watakaa naye kikao ili waone na kuamua kwa pamoja.